Lakini mara baada ya kutangazwa kwa ile tume, mmeonekana mmeinyoshea vidole kweli kweli watu wa opposite party.
Sasa kwanza huwezi ukalijibia hili la mwisho bila kulianza lile la kwanza. Sababu ile ile sababu tukiibeba ndio inafanana tu na hii tume. Unajua huko nyuma wakati ndio tunaingia kwenye uchaguzi, kuna watu walikuwa na slogan yao, "No reform, no election", na hilo hata vyama vingine vyote vya upinzani halikupinga, ila kwa sababu watu hatuwezi kuwa na kitu kimoja hicho hicho, tofauti ya sera zetu, tofauti ya ilani zetu, katiba zetu, ndio hivyo tukishauriana tukapata jibu tunapata maendeleo ya kisiasa. Ni kwamba kwanza sababu iliyosababisha mpaka yakatokea yale naiona ndio ina reflect kuja kuleta amani na usuluhisho, wakati kule mwanzo kinara wa nchi, chama tawala ndicho kinachoshika dola, kiliambiwa haya kwamba hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi kabla ya kufanya marekebisho ya katiba. Marekebisho, kuna tatizo hili na hili na hili, yalielezwa na alionywa kiongozi mkuu, alionywa kwa wengine wakaonywa kwamba hatutaingia huko mpaka iwe hivi. Kwa hiyo na sababu kubwa, wala tusitafute mchawi, sababu kubwa yeyote katika nchi hii anayejiona na anajitambua kwamba alikataa maridhiano kwanza ndiye amesababisha haya. Sasa kama pengine aliyesababisha haya huyo huyo ndio ana jukumu la kuunda tume, nani anaweza kuwa na imani na? Yaani sana wewe umesimama hapo umekuja kunirekodi, aje mke wangu au mtu mwingine akupige, mtoto wangu mimi akupige, alafu baadaye twende mimi mwenyewe tena nikaunde tume ya kumchunguza mtoto wangu, ya kuchunguza tukio lako. Wewe unaona, kwa mtu mwenye akili sawasawa anayewaza na mwenye uchungu wa nchi na anayetaka amani ya kweli anaweza akakuelewa, kwa sababu mimi nilikuwepo kwenye uchaguzi na kilichotokea niliona baadhi ya matukio. Mfano ni mdogo tu, jimbo langu la Ilala lina kata 10, kata zaidi ya sita masanduku ya kula yalibebwa, mengine yakachomwa moto na watu wanauawa mbele yangu na waona. Lakini anayetangaza ushindi anamtangaza mtu amepata asilimia 90 na ngapi. Wapiga kura wa Ilala wanawake kwa wanaume wako 178,000. Vituo vingine kula zilifungwa saa 6, saa 7. Leo ukienda kwenye majumuisho eti jimbo zima watu 178,000 ni watu 1,000 tu ndio hawakwenda kupiga kura. Hivi inaingia akilini kweli? Wewe umesimama hapo unanihoji, bomu linawaua majirani zako hapo, utaendelea kunihoji?
Hapana.
Wewe alafu wakija kukwambia kwenye kumhoji Kalulu useme ah, nimemuhoji kabisa na nimemaliza. Tusifanyiane utoto, huo ni utoto. Lakini sasa sisi tunaangalia maslahi ya taifa zaidi. Kwa hiyo jibu langu ni kwamba waliokataa maridhiano kipindi kile kile kabla ya uchaguzi ndio wamesababisha vurugu za mwaka elfu mbili na ngapi?
25.
2025 tarehe 29. Mimi sina imani kwamba watu wa nje ndio wanaweza kuja kutoa majibu sahihi. Naamini kabisa hata hapa wako watu sahihi ambao wanaweza kuleta majibu sahihi, sio hii tume iliyoundwa ya kisiasa. Labda kama una maswali ya kuniuliza ni watu gani, nitakujibu mbele.
Ni watu gani ambao unahisi wangepewa hili jukumu la kuchunguza ama kufanya tathmini ya kiini cha tatizo cha Oktoba 29 wangekuwa ni watu sahihi?
Okay, wote hata wale waliopo wangekuwa sahihi. Kitu ambacho kitaleta madaftari mawili ni kwa sababu walioteuliwa, aliyeteuliwa jamii, labda mimi siwezi kuficha, aliyewateua ndio aliyekataa maridhiano.
Jaji aliwahi kuwa mtumishi wa serikali, mkuu wa polisi aliwahi kuwa mtumishi wa serikali, na polisi ndio wanatuhumiwa hivyo. Sasa iweje adui ambaye tayari jamii imesha mpambanua kwamba ni adui, huyo huyo tena anaenda kuweka kwenye uchunguzi, yeye atuletee majibu gani? Mimi nipendekeze hivi, kama utaniuliza baadaye kwamba ilitakiwa tume iwe ya namna gani, nitakueleza.
Tuendelee hapo hapo, itakiwa tume ya aina gani?
Nchi hii ina makundi mengi. Kuna kundi la wafanyakazi wa serikali, kuna makundi ya kijamii, kuna mambo ya dini, tuna Wakatoliki, tuna Protestanti, tuna Waislamu na huko huko kuna tofauti tofauti, lakini tuna wasomi. Tatizo la nchi hii, na hata washauri wa rais wanamshauri kwamba eti wasomi peke yao au watumishi wa serikali ndio wanaweza kuleta majibu sawa kwenye hiyo nchi. Kuna makundi, kuna vijana bodaboda wa kuitwa na kuunda tume ni kitu kingi. Unajua anayemhoji mtu, kwa mfano wewe unanihoji sawa, lakini si yote hayo utaenda kuyaweka kwenye mtandao, lazima utaenda kuedit. Na sisi tuna mashaka hata hiyo tume iliundwa na serikali ambayo ndio inatuhumiwa kuleta maafa hayo, wataleta vitabu viwili, kimoja ambacho kina ukweli zaidi, hatuna imani kama kitaonyeshwa, ila kitaonyeshwa ambacho kimeeditiwa. Kwa hiyo tume ingekuwa huru kama watu wa dini, taasisi za dini zingehusika, tuwe na watu pale, wafanyabiashara tu wakubwa na wadogo wawepo pale, na hata makundi tofauti tofauti ya jamii ingetosha kabisa. Hatuna haja ya kuita watu wa nje, kwa sababu ukiita watu wa nje hata ile vurugu ya tarehe 29 kuna vijana wetu wamesoma hapa, wamesoma marketing alafu hawana ajira. Tunajuaje hata wanaohamasisha maandamano kwenye mitandao, tunajuaje kwamba ameenda kule magharibi akapata marketing viwanda vya silaha, sasa akapractice kwetu na kukawa na mwitikio mkubwa. Kwa hiyo tuangalie hata vijana ni waasi. Vitu vya kwenye mtandao viangalieni, mvichunguze kwa makini makini sana, alafu muamue baada ya kuwa mmechunguza na kupata ukweli. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tume hii iliyoundwa sio huru, haiwezi kuwa huru. Ni sawa na tume ambayo iliundwa isimamie uchaguzi, haikuwa tume huru, ni tume, yani ni tume tumwa, yani ni tume ambayo ni tume ya utumwa ambayo ilikuwa haina maamuzi. Na mfano mzuri kama muda utatosha, kuna mgombea wa chama changu ACT Wazalendo ambaye tulimteua awe mgombea urais. Angalia kinara wa CCM alivyotumia vyombo vya dola kumzuia asiingie. Sasa hiyo hiyo huyo huyo ameunda tena tume. Hivi wewe unaamini hicho kwamba tutatendewa haki? Changanya makundi tofauti, serikali, wale ambao walikuwa watumishi wa serikali waje na majibu, watumishi wa taasisi za dini waje na majibu, raia wa kawaida waje na majibu, yaani kada mbalimbali zije na majibu, wakae pamoja na serikali hiyo. Sisi tunaamini hao jamaa hawastaafu, jaji, polisi, wale huwa wastaafu wanaacha tu, lakini bado wanabaki kuwa mainfoma wa serikali. Mtu mwanajeshi ni sawa na mimi daktari. Mimi daktari hata nikifa watakuwa wananiitaga tu Dr. Kalulu. Hata nikizeeka, wale vijana niliowafundisha watakuja kusema, watasikiliza hata kama sauti yangu ndogo. Kuna mtu mmoja bwana anaanguka kifafa hivi na hivi, tufanye kachukue mti fulani huku nafumba maji. Kwa hiyo hawa ambao wametuletea hatuna imani nao.
Kwa hiyo Dr. Kalulu hauna shida na watu wa ndani?
Sina shida na watu wa ndani. Sina shida kama kanuni na vigezo vitazingatiwa vya kuweka mchanganyiko wa watu kwenye vyama, tutume watu ACT Wazalendo watoke hata wawili, Chadema watoke wawili, CUF watoke wawili, ngapi watoke wawili, kwa sababu nchi ni yetu, na kilichotokea kimewadhuru mpaka wana CCM wenyewe, kwa sababu kwenye changamoto hazichagui chama.
Na nawaambia nyewe wapiga kura mwangalie sana kipindi kijacho, changamoto hazichagui kwamba wewe ulichagua chama fulani, chagueni kwa haki. Kwa hiyo ndio hivyo mimi naweza kusema.